Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuchome, tuchome baancêtres, tuchome baancêtres.
Tuchome. Tuchome. Tuchome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Tumefika hapa c'est puisque machangamoto zishapita mumungine na kusema que Jacob yeye anakuya ambia watu que Biblia anawaletea plutôt watu vitu vya wazungu, aseme Biblia haiko ya weusi.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana tumefika hapa.
Ndio.
Hapa inakuwa kumwanga kuwakisha njoo moto.
Moto chini.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Hivi kwa ile tunatembea hivi, tunapenda tuwaambie kweli kwamba mbali na Yesu, nikamatie verset pale, nikamatie verset.
Ndio. Ndio.
Tunaomba tunaonesha vitu wazi, mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine, na mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine, si ndio ile?
Hakuna. Ndio.
Ni sawa, mumefika. Okay, mufanya hivi sasa, mutashimamia pale hivi donc sasa tunataka ongea ile siku kulikuwa ya saa désordre comme ça. Comme ça tunataka ongea, tunatafuatana tu bien, alafu ngoja tunawapatia parole, si ndio vile? Alafu sie tuko natangaza le Dieu vivant, le Seigneur des Seigneurs, na tunawaambia nyie wote kwamba mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Ndio. Seigneur. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Hakuna.
Mimi nakuwa nashangalia watu wanakuya na vifukuto wanasema ho Yesu ule ni wa wazungu, Biblia ni ya wazungu, nini ni ya wazungu. Ndio maana tunawaita hapa bakie défendre. Si ndio ile? Mnapenda wa défendre?
Ndio.
Nyewe wenye Mungu anatusikia kule. Mnapenda baurane ba défendre? Mwenye anapenda atie mkono hapa tuone. Asante, merci beaucoup. Sasa tunatembea mu rythme yenye iko sawa. Merci beaucoup, tunasema merci beaucoup parce que banafika. Alafu tunatembea hivi.
Ndio.
Hii baffle iko nasema. Nakuwa. Merci beaucoup. Alafu tunaanza merci, tunafanya hivi merci nani? Jina jo. Tremblement. Ah.
Appelez-moi fils des ancêtres. Kateni Katremblement. Koko Kimbangu Chionga. Défenseur des droits des polygames. Ninadhani hii ni deuxième débat mie na wewe. Unachoma kitasamba mea amekuya sasa. Okay, merci.
Sasa tunafanya hivi, nisikie tremblement. Tunafanya hivi, unaona baffle iko nasumbua. Comme ça tunaanza tafuta position ya bien kuwa pale dans le bon parce que yeye Chitasamba amesema leo anakia nimaliza na mitandao shasumbua ngo leo anakia maliza Jacob. Alafu tunataka ona leo force ya nani? Ya Chitasamba. Haleluya, haleluya. Alafu hapa tuanje, tunapenda tutembee, tunapenda tuprésente kwanza Mungu wetu, na kwa mwisho tunamuomba kama sujet yenye anakuya onesha kama sujet yenye anakuya nayo njoo ya wapi. Si ndio vile frère? Okay, merci. Nikamatie Philippiens chapitre 2. Philippiens chapitre 2 parce que wanasemaka Biblia ni ya wazungu haiko ya weusi. Bon, labda atanionyesha hapa wazi mbele yenu pour que mjue kama biko namna gani. Philippiens chapitre 2 verset 9 à 10. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui frère.
Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana
Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana
na kumupa jina
na kumupatia jina Yesu. Ehe.
na kumupa jina lililo juu ya kila jina.
Ndiyo. Aseme Yesu alipata jina inayokuwa juu ya majina zote.
Ndio. Yote.
Vile sie tumesimama hapa, hatusimami hapa kujina ya Kitasamba.
Ndio. Hapana.
Tunasimama hapa kuji mtu mwenye ule Mungu mwenye iko na jina inayokuwa juu ya majina zote.
Juu ya majina yote.
Na jina lake ni nani?
Ndio, ndio.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sasa hapa kwa leo tunaona nguvu ya Kitasamba na nguvu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Ndio.
Yeye anadéfendre Kitasamba na mimi nadéfendre nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Alafu tumupatie micro kama Josi je amechagua, alafu itadépendre naye. Alafu tunatembea hivi. Wewe unasema tunaenda leo mu rythme ya bien. Ama watusikie, utakuwa na kamata micro dans un bon climat. Inaomba sunona ulitoka kama wapi unasikia? Waliniambia ulitoka Beni. Ulitoka Beni aseme. Alafu inaomba baba watu wasikie kwamba ulikuya tumika. Ile asa bubishi bubisha, mie unasema nina nyamaza. Na mimi sasa unamaliza kusema na mie nafanya nini?
Unanyamaza.
Voilà, donc tunanyamaza nyamaza pour que tupatie occasion watu wenye biko na tusikie.
Ndio. Ndio.
Merci beaucoup. Alafu njo ile mumpatie micro. Ah, bila wakati.
Okay.
Wakati hapana.
Gizi débat inaendaka wanapatianaka maminutes. Uniambie niko na combien de minutes? Mtu anajiexprimaka par rapport à nini? Minute. Njo vile. Niambie nijiexprime mu combien de minutes. Na débat yenye wape kuliletaka tena ulisemaka nini? Wakati ulisema tutakuwa kuveziaje? Ulisemaka tutaongea juu ya asili ya kweli iko wapi? Vile njoo kwa programme nadhani. Wakati tulikuwa nafatana.
Ah, tunaongea sasa.
Okay. Kisha unipatie niko na combien de minutes?
Tunafanya hivi juu sasa tunaongelea asili ya kweli, manake njo sujet sawa.
Asili ya nduka.
Merci beaucoup.
Ile même sujet mbele watu kuimalizaka.
Okay, asili. Merci, merci.
Asili tu.
Okay, tunazungumzia asili ya kweli, njo pale.
Okay.
Merci. Alafu weye useme sur base ya asili.
Okay.
Sasa utajikuta kwanza umesema umejidécharger sur base ya asili, unanipatia parole.
Wakati
Pardon, msikie. Tukaenda msikie. Hapa nimewambia iko débat ya Yesu na Chitasamba vile Yesu alisema. Donc mimi ninampatia aseme. Aseme ajidécharge na niko namsikia. Juu asisahau hata na kimoya juu na iko naogopa ti wakati inaisha aseme.
Okay, ni kusema hauna droit kunikata.
Pardon?
Senye ndaongea hauna droit kunikata parole.
Okay, sikia. Weye tunaongelea wewe kwanza tuambie selon wewe asili, udéfinir usimo. Asili kwanza njo i. Sasa sikia umemaliza, alafu na mimi nina defend. Njoo hiyo.
Sasa sijua wakati ndapasha panga programu yangu niseme ndaongea mu 30 minutes, unanikata mu 2 minutes.
Samahani.
Message ni préciser.
Nipate.
Expliquer fasi ya kwanza. Unaona kizi débat inaendaka Yakobo. Débat inaendaka namna gani? Kuko vague ya kwanza, vague ya pili. Sawa, iko sawa boxe. Boxe inakuwa hata na D round. Hata V round. Unasikia? Kuko joueur wa kutokea ku round ya moto.
Okay, merci. Tunatembea sasa.
Sasa oui, 5 minutes.
Wewe kamata wakati. Mpatie 5 minutes. Anampatia 5 minutes na mimi nakamata 5 minutes, sawa?
Okay, tukama vile.
Merci.
Sasa vile ndio débat inaendaka. Sisi tuko watu weusi.
Muone naye.
Wakati tunasema tuko watu weusi, hatuseme tunakatala Yesu, hapana. Hatukatale Yesu. Wakati mapasteri biko nafundisha ke sie tunakatala Yesu atake urane, biko nadanganya paske hawafaka nini, hawatukonsultaka. Tuko nauliza, niko juu baba yangu alifaka nini? Alikuwa kao baba yangu anakuwa juu naye sokulu wangu alifaka nini?
Kamatisha Biblia, kamata Biblia. Kamata Biblia. Ukamate na wewe Biblia moya. Kamata Biblia moya.
Wakati unalamuka mwa kusema ninajikata na kizazi, unakatala babako tena, unasema heshimu wa nani? Wazazi. Ni kusema wakisema tuheshimie wazazi, ilifo niheshimie mzazi yangu na heshimie mzazi yake, hatutashikuta kusokulu wa kwanza kwe ile juu unaitaka nini?
Mpatie ya Swahili na nyimbo yake na moya ya Swahili. Wewe ndio utakuwa unamsomea.
Asili. Si tutashikuta wapi? Tutashikuta kusi jina paske niliheshimia nani? Mzazi yangu. Naye ilikuwa hakuna aliheshimiaka nani? Kisha msecret ya bénédiction iko wapi? Mukuheshimia nani? Wazazi. Même Yesu Kristo hakukatala nani? Wazazi yake.
Nipatie Biblia.
Nilipatiaka mudeba pasere passage ya kuonesha ke Yesu aliongea na Musa na Elia na bashaka kufa. Wala unakiokokesha mtu useme akememe bashafa nini? Huku nasoma Matie kwa kweli. Tunasoma katika kitabu cha Luka. Luka iko wapi? Si Luka shaka kufa. Watu wale nasoma vyalifaka nini? Wenye aliandikaka venye alifaka. Jua nini sana sema na mie nikumbuke kale ya katati yangu ili ni mapepo ni bulozi tu. Kitu naharibika. Wana mtu ebebi kaka. Kitu nafanya nini? Huku nasoma kitabu cha wafu, tena unakataa wa nani? Wafu. Kitu nafanya nini? Inaharibika. Ndio maana sie tuko na réparation. Tutaréparer nini? Okay, tupate passage biblique.
Mko naona wakati?
Kifo yana Kitu wakati inakuwa kidogo.
No, endelea, endelea, endelea.
Okay, sawa.
Tuone wakati Mate, kamata telefone.
Tutakupatia passage après. Okay, merci. Niko baba Shusha kulongo alikuwa kao.
Telefone tafuta wa Efeso kwanza.
Naona katala nashaka kufa, nuko nasoma kitabu kia Luka naye nashaka kufa. Kichwa kwa haribike.
Waefeso. Ile verse ya kusema enyi watoto mheshimu wazazi wenu.
Tuko pana pasteur. Pasteur anaona mbuzi 10, atupatie verse kama kuoa mbuzi 10 iko mkitabu gani? Mbuzi 10. Shangazi kushimama kumariage, atupatie kishangazi kushimama iko mkitabu fulani. Na muyomba atuambie kama hakushiboriaka, kama hakuletaka mbuzi ya kusaba. Jua nini tuko watu weusi tunapenda tukatale asili. Si tuko kubulongo ya asili. Na mtu akishatoka mumwili wanasemaka que la terre de nos ancêtres lui soit douce et légère. Na ndani ya malumalu kwa pale wanaandika tu que la terre de nos ancêtres lui soit douce et légère. Echitakacho wote takulu chikusire.
Uko nazunguruka kuya huku hivi.
Sini vile. Asili kuna kosa gani yenye visomo shakuta huku? Batupatie kosa ya asili. Asili ilipoteza adui kisomo na hakiku. Unayoka.
Iko.
Mwanamke alikuwa anaenda mwake na yeye waka mwanaume wakati asili.
Tafuta. Haiko 32, haiko 32.
Abaluma bakalumae. Sivile nyinyi wanaambia mtoto mwanamke. Tulizaliwa nubitaka musika anakimbia. Ni kusema na kuchunga watoto. Asili ilichunga bie mena habayue nini kisomo. Unayoka. Na muna pruveke kisomo abie njo kia wapi? Si cha mroho. Na cha mroho ni kuendea kunini? Si zamiri. Asili ilikuwa inaongea na nini? Na zamiri. Hainaongea na zamiri ya kutitaye.
One wakati, one wakati.
Chenye upendaki wa kufanyizia usifanye nini?
Mwende.
Usifanyizie cho mwingine. Na ndio unakuta mtoto wa huku na wanamuita kama muyuma. Meyuma barakangi. Si ni vile? Mtoto wa asili. Ndio maana tuko na verse mu Deutéronome 32:7 8.
Namsikie.
Tusomee. Kumbuka siku za kale.
Deuteronome
Tutasoma kitabu Kumbukumbu la Torati chapitre 32 verset yake 7 mpaka 8. Inaandikwa hivi: kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi.
muone wakati.
Muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wana wa Adamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli.
Kamata ile verse Deuteronome.
Wanasema kumbuka siku za Kumbuka siku za nini?
One wakati, wakati.
Za kale. Me okay, merci. Ndio inaendaka.
Merci beaucoup. Mna tuna samani. Okay. Okay, nipatie.
Asante.
Bon, tunaweza mpigie hata mikono, mpigie mikono kwanza. Merci beaucoup. Kuna jambo fulani, question iko simple, mumeona kwamba yeye selogisi anadéfinir.
Asante.
Ona, msiogope wakati tunaifuata, kuwa stable. Na ile ni wakati yangu, ile kunyamaza ni wakati yangu. Anasema asili ya kweli. Amesema ya mingi ke chisomo chishakuya chinakataza watu wazazi yao, wala kukataza watu vitu vya zamani, wala kukataza watu sijue bo asili yabo. Mie ninaamini selon vérité yenye mie ninajua. Ameleta Deutéronome 32 verset inasema kumbuka siku ya vizazi vyako, kumbuka baba zamani. Nyie wote gisi mko hapa mko wa Kristo, muniambie kweli, nani mjisomo yake ndio bashaka mwambia ke asikuwe na jina sokulu yake? Ninasema hivi, katikati yenu Nani njo walishakaambia usikue mujina ya ile ya sokulu wako? Kwa mfano sokulu wako njo alikuwa kandobia, wasikuwe na kuita tena ndobia. Nani? Amina, amina. Ninaamini ile haiko njo débat.
Ndio.
Hapa sie wa Kristo kama asili njo kukuwa na majina. Mi hapa mie jina ya sokulu wangu njo Makasini. Mie njo Makasani, alikuwa kanaitwa Makasini. Chisomo acheka niambie kikukuwa na jina ya sokulu yangu ni nini? Ni zangu.
Ndio.
Anasema ke chisomo chinakiaka chinaambia watu wasifae vitu vya zamani. Aseme wasikule vitu vya zamani namna behama. Chisomo gani chisambia mtu asikule behama? Hakuna chisomo hata chile.
Ndio.
Yaani kama ile ndio niko nadhania ndio asili, tutoshe pale débat haiko vile, tupandishe débat kusema kwamba watu chisomo chishaambia watu wakatale baba watu sokulu yao wala watu gani, ile ni mabongo. C'est faux. Chisomo gani kishakambia mtu aache sokulu wake? Sikia, kitu kenye mnajua mnapenda inaomba mnajua c'est quoi. Chisomo gisi chilikuya, chilikuta watu ndio na wanajua kuogopa Mungu. Eske Mungu ananisikia? Chisomo chilikuya watu na wanajua kuogopa Mungu, wanajua gisi kuiba ni nini?
Ndio.
Ni zambi. Walikuwa wanajua gisi kufanya mbaraka ni nini? Ni zambi. Walikuwa wanajua gisi vile vyote vyenye tunakatazaka gisi na nini. Chisomo chilifika vile daboro ba ancêtres wetu na wanavifaaka.
Ndio.
Lakini wewe usizanie useme chisomo chilikuya juu chiambie watu wakatale basokulu wao. Ile ni mabongo, ile unadanganya.
Ndio.
Watu hao watu nyebiko hapa ni Wakristo na wote, kila mtu iko mjina ya sokulu yake.
Ndio.
Mwenye iko na jina sokulu yake atia mkono hapa kwanza nimuone. Tia mkono yako hapo. Si unaona wale? Wale déjà wanaonesha kisi biko majina ya wasokulu yao.
Ndio.
Donc chisomo chaka bambia wakatale majina ya nini? Ya wasokulu yao.
Ndio.
Alafu kama ile njoo asili, kama ile njoo asili na mimi ile pale hakuna hata débat. Tupandishe débat, tupandishe débat. Asili ya kweli njoo ya wapi? Asili ya kweli njoo ya wapi?
Ndio.
Yeye munisikie. Mnaona gisi iko pale. Mimi nilimwambia kitu kimoja siku tulikuwa naye. Wewe unasema unaleta asili. Ba ancêtres wa zamani wa huku walikuwa na wanavalaka mulumba. Wewe peke peke unajua asili. Me ushaacha mulumba, ushaenda uza mausha, uza na mapolo, ushaenda uza viato, ushaenda uza masendire. Niambie ancêtre gani ndio alikuwa anavala vile sio unavala? Ni wakati yangu si atasema. Haiko vita, haiko vita. Kama ile ndio asili, kama yeye anakuja fundisha asili ya kweli, juu ya nini yeye tena anakuja tena na anatufanana? Asili ya kwanza ya Adamu na Eva. Adamu na Eva eske alikuwa anavala nguo? Mniambie. Ava Adamu aingie muzambi, eske alikuwa anavala nguo? Alikuwa anavala nguo. Vile tukaenda mu origine ya asili, ni kusema kwamba mtu wa kwanza d'abord wewe kukiaonesha asili kwamba ukuwe buche kwanza. Parce que Adamu alikuwa anavala nguo. Tutasoma Biblia, Biblia iko clear. Wakati Adamu aliingia muzambi ndio akavala manguo. Pale ndio akafanya nini? Akavala nguo. Alafu kwa kumalizia tunakamata ile verse yake. Wakati shaisha, imeisha. Okay, sawa. Merci beaucoup, kamata parole.
Chauffeur, pasteur anaenda critiquer na hapresse.
Micro zote zimbili ziko nakuwa kwenu na sie sasa zinakuwa zikuwe
Unaoka pasteur ana critiquer mafani nini? Anasema tena tunakataza asili. Orenyeje sema tuchome makisamba, tuchome makarisha. Message na pressure amebasoma. So, utarudia pale pale tu. Kozaka kahawa. Machi ya kucheza bila adversaire unajichezaka hako. Bakuletea adversaire utaangalia gizi mache mwanangi minuti na kwa ya mingi. Si anayerudia kwa asili. Atiawa katala nini? Siku nyingine hapo nasema tuchome nini?
asili itasamba
Tuchome nini? Amerudia kunani? Atinajua anashinda soko wake. Kalikatala yangu na chitasamba. Nasha alichoma.
kozanga
Kozanga koyeba ezali waya ndambo.
ya mwanene.
Tokosuka kaka hawa. Okay, tunaingia hivi. Tuko nasemea shua mtu mweusi asili ya kweli. Tuliuliza hivi, pasteri aliowaka mbuzi bisi atupatie verse Juu ya thème yake ni kucontredire asili. Hana droit ya kuingia munini muasili. Yaani alipinga asili. Ndio maana alisema tuchome nyabasa, akakanya kibi chini. Ondire nyabasa kwa patrami. Tuchome kalisha, anakanyaka chini. Okay, avant de développer, tusome Deutéronome 13. Ya mtu akukukataza asili kama unapasha mfanya nini? Yako mimi na défendre jinsi alisema. Mimi niko pasha kudéfendre asili.
Il faut tunamuelewesha mchaki.
Mubulule bulule baba. Sukuma.
Tutamsomea Kumbukumbu la Torati chapitre 13.
Mubulule atapaniquer bien.
Tunaanza verset ya 6.
Okay.
Inaandikwa hivi.
Okay, sukuma baba.
Tunapanda ku dimension nyingine.
Atakapokushawishi kwa siri ndugu yako,
Ero pale tunataka mpanda, tunapanda kwenye David.
Ndugu yako akitaka kushawishi kwa siri,
David.
mwana wa mama yako,
mwana wa mama yako,
au mwana wako,
Ero tunapanda ku dimension nyingine tena.
au mwana wako, au binti yako,
au binti yako, au mke wa kifuani mwako,
au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia
au rafiki yako, aliye kama moyo wako, akikwambia, twende tukaabudu miungu mingine,
twende tukaabudu nani?
Miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, Baba zako.
Okay, sukuma baba. Usiyeijua wewe wala nani? Mtu anakushawishi ati twende omba Mungu mwenye wewe haujue wewe ama nani?
Okay, wala baba zako.
Okay, sukuma.
Muone wakati na mko na wakati.
Katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu,
Wakati telefoni iko
Katika miungu ya mataifa ya kuwazunguruka kwe,
ita ule wa chapeau, ule wa chapeau niko naangalia wakati niite hapa.
karibu nawe au mbali nawe,
karibu nawe au mbali nawe,
tokea nchi moja ya dunia hata nchi ya pili ya dunia.
Okay. Okay, sukuma baba.
Sikia witi,
Ehe.
Eh?
usimkubalie wala usimusikilize.
Wakukwambia tuombe kwenye soko lako wa kuombeaka haiko wakufa nini, wakusikiliza.
Okay,
Ehe.
Tunarudia wa Filipi, tunaenda
usimkubalie wala usimusikilize,
Usimkubalie
uwezo wa Filipi pale kwenye ulisoma DNF.
wala jicho lako lisimuonee huruma,
Ubakie pale uchunge wakati utusaidie.
na macho yako mwenye nakuambia ati tuombe mwenye soko lako wa kuombaka, ambia tu usimsikilie na huruma,
Mgongo ah, mimi ndakuwa na hii ni kutrandi tu natoka hapo. Donc.
wala usimwache, wala usimufiche, muue kweli.
usimwache hata, usimfiche, ni wakuoe wakukukataza asili, sharti auawe. Njo ile verse, tusimchekie hata mtu nakukataza asili niko ushusa kulongo alikuwa kao unakomala mumibati twama kuloma mibati lero mundu atu wana mibati ehe,
Tusimuchekee hata. Mzee, tuendeleshe juu tunamalizia pale.
sukuma baba.
Okay, muue kweli,
Wa Filipi DNF.
Muue, hakikisha unamuua kweli.
mkono wako na uwe wa kwanza juu yake katika kumuua,
Ehe, wetu kwa kwanza kumubanda
na baadaye mkono ya watu wote.
Sasa utatupa ni shule ya kwanza, wengine wanamfuata. Jua nini? Alitaka kukataza na asili.
Anakia kufundisha miungu yenye babako hakuiwaka.
Unakia niambia wa Korinto huko hatuko wapi? Hatuko Korinto. Okay, merci.
Leta, leta, leta. Kitu kenye ninafurahia mu débat kwa kuko watu anakuya fanya, anakuya intervenir asili ya kwabo, mais tena anajiréférer ku Biblia. Vile vyote vyenye iko nasema, iko nasoma nini? Biblia.
Ndio.
Kama unajua gisi kwa mfano walisha kukataza asili ya kwenu, pourquoi tena pourquoi udéfendre asili ya kwenu uko nasoma Biblia?
Biblia tena unasoma Biblia.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Yaani iko pale, iko hypocrisie. Anajua gisi Biblia d'abord ni kitabu kia nani? Kia Mungu.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Ni kitu kina furaha parce que najua débat ya leo atajiréférer tu kunini?
Amina.
Biblia.
Biblia.
Parce que kama iko na asili ya kweli, angeleta vya asili vya kweli tunaviona. Mimi tunaenda ona iko nasema yeye tulishaleta vya bazungu, yeye peke peke anavala polo ya bazungu, anavala pantalon ya bazungu, anavala viatu vya bazungu, anavala caleçon ya nani?
Ndio. Ndio. Ya mazungu.
Ya mzungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Vive Jésus Christ.
Amina.
Vive Jésus Christ.
Vive Yesu Kristo.
Vive Jésus Christ.
Vive Yesu Kristo.
Iko nasema analeta asili tena iko najiréférer kwa bazungu. Aseme vile vile ni vya bazungu, mete najiréférer kwa bazungu.
Ndio.
Nikamatie mie siko hapa msikie.
Hatuko hapa jua kusema vitu vya mingi mingi. Inaomba ninaonesha dimension ya Jésus. Philippiens 2:9 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Inasomeka nini, frère?
Mstari wa 9.
Oui.
Kwa hivi Mungu alimtukuza vile vile.
Kwa hivi Yesu ametukuzwa vile vile. Yeye anasema seme, jua nini watu walikuyaka wanakia wanaleta vya Yesu, wanaleta wa Korinto, et pourtant kuna kuku asili. Mimi nakwaka nabauliza kama kweli kweli asili ya Afrika iko asili ni iko na nguvu, pourquoi visomo vinakuwa vya mingi hivi? Wewe unaanza mga nguvu yako ukatokea kanaweza ile puissance ya Yesu. Hakuna.
Hakuna.
Sikia verset Biblia nyuko nasoma ndio iko nakwambia vile. Nasema nini?
Mstari wa 9.
Oui.
Kwa hivi Mungu vile vile
Kwa hivi Mungu vile vile amemtukuza sana
alimtukuza sana na kumpa jina lililo juu ya jina ya kila jina.
Aseme Yesu Kristo kenye kinaacha mubutembo mwa hii Afrika kunakuwa lesomo kama wewe haujue, kuko mwenye iko na jina yenye iko yulu ya baasetre vote nacho kinaacha leo.
Ndio.
Kama utakuta hapo kisomo cha Kikristo pale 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 pale, paske wote wamejua jinsi jina ni moya yenye iko yulu ya Chitasamba, yenye iko yulu ya Nyamirembe, yenye iko yulu ya Nyamisa. Jina ni moya, ni jina ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Vive Jésus Christ, vive Jésus Christ. Soma verset 10, nasomeka nini?
Mstari wa 10 inasomeka hivi: hata kwa jina la Yesu
Oui. Oui papa. Hata kwa jina la Yesu abaseme hata kwa jina la Kitasamba vedi kuko mtu mumoya mwenye iko na jina wa frere.
kila goti lipigwe. Ndio.
Mtu asikuwaye aseme murudilie asili, tusome Chitasamba nani? Chitasamba tafanya nini? Tuchome Chitasamba.
Tusome.
Mimi nilikwambia wakati uko nasema Chitasamba wala Nyamisa, wewe usizanie Nyamisa iko na pouvoir hapa.
Ndio, hapana.
Kuko jina moya.
Amin.
Choma na uko mbele yangu mie nina kutingiza tu hivi. Niko na pouvoir ya Yesu.
Ndio.
Hauna uwezo mbele yetu.
Amina, hana uwezo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Verset 10 inasomeka nini?
Mstari wa 10 inasomeka hivi: Kwa jina la Yesu Kristo
Oui. Aha. Kwa jina la Yesu Kristo kila goti za Chitasamba za Waafrika, za wazungu, za weusi, za Wambute, kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini?
kila goti lipigwe, lipigwe.
Nyewe wenye muko musikie kule. Nyewe wenye muko mdeja mkisomo cha Yesu, mjue jinsi muko na Mungu mzima. Yesu ni Mungu mwenye iko na uwezo kupita maesprit zote za dunia.
Kupita maseko.
Fika kwa Bamizilima, fika kwa Bamizilima, wanajua jinsi Yesu ni mkubwa. Fika kwa Bafrimason, wanajua jinsi Yesu ni mkubwa.
Kubwa.
Huyu iko na katala Yesu, fika pale Londo yao, utakuta kupangante yao wanakuta asetre wa kwanza mwenye wanakuta iko na nguvu wanaandika Yesu Kristo. Ule iko pale. Elezemani shafika hapa kwa kwanza kwanza anasema si hatukatale nani? Yesu. Alishafika hapa kwa kwanza kwanza anasema vile.
Ndio.
Ati si hatukatale Yesu. Na sio kama ukatale Yesu. Pourquoi tena unapenda mie niombe Chitasamba kweli? Na Biblia ishakwambia sema kuko mumoya mwenye iko na jina iliyo juu ya majina.
Yote.
Mkamatie wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora. Tunamuonesha jinsi na weusi liko mu Biblia. Yesu zanie hivi ni vya wazungu na weusi na wambute na Butembo iko mu Biblia. Vyote viko mu Biblia. Wakati unaenda kujisomo uko Mkristo, wewe ndio uko na Mungu mwenye iko na ba Mungu mwenye iko yule ba Mungu wote. Visomo vimekuwa vya mingi huku, iko richesse ya Yesu. Hata kama vinakuwa vimile mubutembo, richesse ya Yesu. Parce que Mungu angalikuwa ma esprit za nguvu, kumbe deja vile visomo vyote imeisha. Okay, merci. Okay, vive Jésus Christ. Vive Jésus Christ.
Okay. Elezema pasteur iko na critiquer tu haya sema.
Baba ameniambia sasa utawaambia usee vya mwagano la kale vilikuwa vya kusema vile.
Hapa tuko hapa mnini? Défendre vyako. Unayoka.
Mimi mwagano jipya vyote vinasema juu Yesu jo Mungu.
Hapa ni kudéfendre vyako. Me pasteur anafanya nini? Hayaongea. Nishamuuliza, joni ulioweka mumbuzi 10 unipatie verset. Na shangazi alisimamaka kunini? Kunani kumaria shakui. Kama viko mubiblia mu verset gani? Hapana réponse. Mego nakuya ati vyako ati nini? Acha nimpose question. Ninamuuliza na mie. Senyu nataka enda tosha mtu mumai. Senyu meloana. Sinashira na njaka shukia mumai. Zwenda sove mtu aliteremuka mnini? Mumai. Senyu mumetoka mwenyewe tena mumeloana. Eske mwenye unaenda tosha mumai atakucheka kwa? Anomona sema tusha loana. Kama ninavala viatu miguu yako.
Watu walikuwa wanajua kei ngunza ni ya bumaimai, leo tunakionesha kei ni asili. Kubeba ngunza iko kusema mkoa mumai nene ni akatuo ake ivo akaho kakera. Tunapenda tuanje onesha vitu amo paza ta paza pa ni vile. Nikamuuliza jua nini Yesu mwana wa Mungu alipitaka mtumbo wa mwanamke? Jua nini Yesu mimba mamake lelumaka? Si alizaliwa sio na kiaku watu wa mwili. Angetoka mu esprit mwanga, watu wangekuwa kidogo wanatingirwana. Ndio maana niko navala hivi hapo. Ile ndio réponse yenye nakurépondre kwa wakati. Utarépondre kama unaweka mbuzi 10 sababu gani? Unaoka. Asili ni neno. Na ukasikia meme wa kusoma Biblia wanakuambia mwanzo kulikuwa nini? Ulikuwa neno. Asili ndio chinywa neno. Ndio maana wanasemaka les cité vivant de bouche à l'oreille.
Asili ndio neno.
Okay, sukuma baba, sukuma.
Na neno haiko njo Biblia, ni maandiko, paske Biblia ni maandiko.
Ule nyiko nasema
Okay. Asili ni neno. Na neno haiko njo Biblia. Biblia ni maandiko matakatifu. Kuko tofauti ya neno takatifu na maandiko nini?
Matakatifu.
Matakatifu.
Na haiko Biblia njo iliumbaka.
Anasema sema tukatale ba mababu Yesu ashakia vimaliza. Mbona Yesu aliongeaka na baba shakufa?
Merci.
Tutafute pale mu Marko.
Il faut tumsomee juu aelewe.
Aone jinsi Yesu alisomaka. Yesu aliongea na wafu. Hapana mtu kudanganya ukayote siku yako ukewewe uketu.
Ni dhambi.
Yesu aliongea na wafu. Tusomee baba.
Tutasoma katika kitabu ya Marko
Okay, kitabu ya Marko.
chapitre 9.
Utakamata Mathayo 17.
Marko 9 chapitre, okay, sukuma.
Utaanjia pale.
Okay.
Utaanjia kunane ukamate kwanza wimbo ulio bora tuonyeshe
Tutaanzia ku
Pua.
kisi mubiblia muko weusi.
Tunaenda, okay, sukuma baba.
mavazi yake ya kimetameta
Baada Yesu anaenda kumulima mavazi yake akametameta.
mweupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kufanya mweupe.
Okay, sukuma baba. Okay.
Katri. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa,
Senye alipanda kumulima bakatokea Elia na Musa. Yesu alizaliwaka Musa na Elia na bashakufa.
nao walikuwa wakizungumza na Yesu.
Musa na Elia wakazungumza na nani?
Ini minute.
Na Yesu na bashaka kufa.
Na bashaka fanya nini? Akatulakemea kitrasamba. Yesu kaliongea na bashakufa.
Pastor,
Nani anakuwa kushindia Yesu? Atatuambia kushindia Yesu.
Atatuambia.
Mwenye aliwaamshaka Musa na Elia. Joni sehemu mtu analota sokulu wake na kwa problem. Malizilia kama Petro alisemaka nini? Malizilia verse.
Okay. Petro akajibu, akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa,
Okay. Oha, Rabi, hey, kukuwa kwenye basokolo washakufa, ni vizuri kukua hapa. Ule ni Petro.
na tufanye vibanda vitatu,
Maombolezo shaipata.
Tuwajengee hata
Wimbo ulio bora mbele ya mhubiri.
anasema alitujenga buima ye Petro tami alituwajengea vibanda vingapi?
Vibanda tatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya.
Ehe. Sukuma.
Eliya amba.
Ninarudia mu maverse, mnaleta verse muzielewe. Mimi niko na furaha niseme juu kumbe na ile culture yenu iko centrée ku Biblia. Je suis content. Biblia iishi milele. Yaani hawa hawana vya kusema nao tu vyao vinatoka wapi? Mu Biblia. Anasema Biblia ni ya wazungu. Beto na mcho mwenye iko natosha wenye iko na kia défendre. Biblia kama haiko hata pata vya kufanya nini? Vya kusema.
Hata pata.
Hata pata vya kusema. Bon, iya ceci. Musikie anasema aseme asili. Nini nikwambia niseme kama uko Tanzania ile asili ya kusema shangazi yako. Lévitique chapitre 20 verset 20. Chapitre iko pale inasema juu ya shangazi, inasema na juu ya muyomba. Biko mu Bible. Shangazi na muyomba biko munini? Mu Bible. Lévitique 20 20. Kwenda oa mali, kwenda oa mali. Mkamate Genèse chapitre 24. Walienda oa Isaka, mali wakaibeba. Nacho chiko munini? Mu Biblia.
Yaani wakati unasema tunakia défendre, mbona unasema juu, mbona ulibebaka mali? Mbona ulibebaka mali? Iko na mubible. Haleluya, haleluya. Chapitre iko Genèse, chapitre ya mrefu. Wanaongea juu ya historia ya nani? Ya Isaka wakati alienda oa Rebeka. Anakia sema juu ya ngunza. Msikie, nipatie ile ngunza yako friend. Leta ngunza. Leta tu ile ngunza ni mwakati yangu. Mnaona hapa ngunza? Hii ngunza. Huyu usizanie useme hii ngunza. Hii ngunza. Zamani walikuwa nabeba ngunza na kuya akili ya kutengeneza malete. Haleluya, haleluya. Wewe usizanie ngunza, sasa tunaona ngunza. Tunafuata jua niseme manake ngunza ni nani? Ni shetani. No, ça dépend na manière yenye uko na itumi kisha. Leo mgunza yeye wakati watu wameaméliorer akili zao. Wameanza tengeneza mamalete za mzuri. Sasa mimi nauza kamalete ka mzuri kabisa sana. Nipatie ile malete frère, leta hii malete. Malete ninapata kamalete ka mzuri hivi. Pourquoi sasa unapenda unikazie kwa ngunza? Unapenda unikazie kwa ngunza juu ya nini? Ngunza ilikuwaka juu wakati akili ya malete na haia fika. Juu nini unapenda nibebe tu hii ngunza yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akili za watu zinakiaka ziko naendelea. Usizanie useme ile njoo asili. Hii ya ngunza haiko njoo ya asili. Sema hii ngunza ni hukumu wako, uko unapenda njoo utupukazie watu. Haleluya, haleluya. Humu hii ngunza ni hukumu wako mwenye unapenda utukazie, mesie kungunza haina maana kusie. Tuko na akili ya kutengeneza maleto na nikazia ngunza juu ya nini? Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuchome bafumu.
Tuchome.
Tuchome bavuta bangi.
Tuchome.
Okay. Anasema Biblia, aseme msikia. Mvuta bangi anasema Biblia, aseme Biblia jinsi iko pale. Yeye haiko njo neno ya Mungu. Aseme daere neno ya Mungu haiko, aseme ile ni maandiko matakatifu. Vedile jinsi iko nasema kwa yeye Biblia haiko na maana. Mekesio yangu, mtoke mkofizio bangi ni ya mingi mwakili yenu. Eh? Haina shida, ninaacha tu. Nisomee wimbo kwanza, wimbo. Unakatala Biblia, mete nako nasoma Biblia. Aseme Biblia iko sapa ngardi. Nisome wimbo ulio bora chapitre 1 verset 5. Verset 5, verset 5. Wimbo inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Musikie iko nasema Biblia ni ya wazungu, musikie na weusi liko mu Biblia. Inasomeka nini?
Mstari wa 5.
Oui.
Mimi ni mweusi,
Mimi ule ni mwenye wanaita Reine de Saba, alikuwa bibi yake Salomo, alikuwa mweusi. Mimi ni mweusi ndio, lakini mzuri.
mimi ni mweusi, lakini mzuri, enyi binti ya Yerusalemu.
Iko naambia wale mabinti wa Yerusalemu, vedile na weusi liko munini? Mu Biblia.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Vive Jésus Christ.
Sifa za Yesu Kristo.
Tunafurahi juu tuiko nasoma Biblia, hana kwa kutosha vingine ma référence. Merci.
Ok, merci beaucoup. Hapa sasa tuko mu débat na waarbitre njo nyie peuple nye njo waarbitre. Hapa tunapenda tuyue kweli njo ya wapi. Débat ni kuyua asili ya kweli njo ya wapi. Asili ni kusema nini? Asili ni Swahili. Iko kwa kisi wataweza kuambia mbu asili ya mto Kimemi ni wapi? Pale wanataka kuuliza mwanzo ya ile mto iko wapi?
Pale watanifuata.
Na asili ya dunia njo parole, njo neno, haiko Biblia njo ilifundisha wasokulu yetu. Hii Biblia imefanya huku miaka sasa nganzi. Ava ile miaka sasa nganzi wasokulu wetu walikuwa na hiyo jinsi neno njo iliumbaka, na njo maana na wanasemaka omulu meshali tango mochinywa kwanya kwali tango mochinywa tango mokati. Haiko Biblia njo ilifundisha wasokulu yetu. Ni kusema kisi basokulu yetu walikuwa naheshimia neno. Ndio maana sisi tunasemaka kuko différence kati ya asili na vitu vya asili. Pasteri konakemea vitu vya asili. Asili njo ya wapi? Asili njo baba muumbaji. Wakakwambia ulete kitu cha asili. Mfano wanasema hii ni chungu ya asili, na wanataka kuambia njo chungu ya mwanzo, chungu yenye iliumbiwaka. Hii ni kopo, tupatane, hii ni kopo ya asili. Wanakuambia ke njo kopo yenye iliumbiwaka, kitu cha asili njo cha kiliumbiwaka. Ndio maana pasteri ko nasema kesie tuko nasema vya viko mu Biblia, sie tuko nasoma hii maversets juu yeye Yakobo kichwa yake ishakaamini maandiko.
Hii Biblia haiko neno. Papa Tremblement. Hii Biblia haiko neno. Tukaita hiyo maneno na tumesema njoo iliumbaka. Eske hichi ndio chiliumbaka kweli? Hichi hacho peke kinashuhudia gisi hapo mwanzo kulikuwa neno. Eske hichi ndio chiliumbaka? Okay. Kwa maana pastor iko naongea me haya répondre na ku question walimuuliza. Walimuuliza tupatie verset ya kuonesha gisi mtu muira anaowaka kumambuzi 10. Ye pastor aliowaka kumambuzi 10 na hatupatia verset. Hii Biblia inaandikiwa makutime ya wazungu.
Ile verset iko nasema kwa
Humu muko verset itakomiti à la coutume des Juifs, walikuwa kukila Pasaka walikuwa na libérer prisonnier moya na mumoya wanamuua.
sa. Okay.
À la coutume des Juifs, wako mjuif kwe. Mwenye ni Myahudi hapa ni nani? Asume mkono Myahudi. Hii inaandikiwa mwasili ya Wayahudi. Wakati Yesu alipopanda Kapernaumu, kilima Kapernaumu iko wapi? Kama tuko nasoma hichi, tuko na msomea yeye aelewe. Ndio maana maversets zenye tumesoma pale zinaonesha combien de fois que kila peuple, kila kizazi iko na asili yake. Sie tuko Waira na sie Waira, Baba muumbaji alitupatiaka namna yetu ya kuabudu, njoo yataka natupatia na lugha yetu.
Sawa, ngoja kwanza.
Ushoko na mzungu niko nomba mchira, ama ushoko na Muislamu niko nomba mchira, inakuwa tu ala kutubar eske ni chira. Na sie Waira walitupatia vyetu na vile ndio venye wasokulu wetu na wanafanyaka chote chenye wanaomba wanachipata, na kile ndio tuko napenda tueleweshe pastor.
Wakati mene.
Sie tuko Waira, tuko Waira, tuko na asili yetu, inaomba tunaomba mwasili yetu.
Okay, merci.
Yengine niko nachanganya pasteur ni lugha sana, kemea wale mbele mulembe amusiake chira kwe idi mulemberi muko neno kurembera baba katurembera wao unachakemea kurembera ati tunakemea nyamisa.
Matthieu chapitre Matthieu, ukamate pale kwenye Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni. Matthieu 6:9.
Nyamisa ni kusema nini kwe idi mulie chinywe misa Nyamirembe wewe unakemea mirembuko nani kwe soko wake na soko wako alikuwa na respecte Nyamirembe na mirembe zinaikala. Hawa ndio wainfiltrés wenyewe biko nafanya nini? Biko nacho hatupate amani. Merci.
Merci beaucoup. Niseme niko naendelea kufurahi. Anasema iko nasoma Biblia juu iko napenda anifundishe yeye hape yeye vedile yeye na asili yake ni ya neno, anakatala nini maandiko. Nini nasema niseme msikuwe na jicontredire, bangi ni ya mingi mkichwa. Wewe ona monsieur nani wewe wa kukatala maandiko, kunguo yako kunaandikiwa nini? Amina.
Amen.
Kunguo yako kunaandikiwa Marikusi usi maandiko inaela kunguo yake. Anakatala maandiko, meta na maandiko iko kunguo yake.
Ndio.
Yaani kama ni neno, sikumbe tu haujasikia kuna viandiko. Leo unasoma na Biblia unakuta kwamba hakika. Okay, anasema kitu kingine njoo hiki msikie. Anasema visomo vinakuya ambia watu kwamba watu wasikuwe naomba maancêtres babo. Wewe ulisema, sikia mese, ulisema unapenda unaamini Yesu. Kama unapenda unaamini Yesu, wapi ndio kwenye Yesu alisemaka Wakristo wanapasha omba maancêtres? Soma Mathayo chapitre 6. Sikia jinsi Yesu sie Wakristo anatuambia tuombe. Nilikwambia kuko jina moja. Ndio inasomeka nini?
Mstari wa 9.
Huyu isomeka inasomeka nini?
Basi ombeni hivi.
Musikie jinsi Yesu sie Wakristo anatuambia tuombe. Hata kama Elia, msikie. Hata kama Elia na Musa waliongea na Yesu pale, Mesia Yesu, Biblia inasema tufuate wenye Yesu anatuambia.
Ndio.
Anatuambia tuseme nini? Anasema nini?
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Basi ombeni hivi.
Basi ombeni hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Aseme wakati sie watoto wa Mungu tutakuwa naomba, hatuwezi omba Kitasamba uliye mbinguni, wala Nyamihisa uliye mbinguni, wala Nyamirembe uliye mbinguni.
Wala Nyamirembe.
Sie Mungu anatuambia, Yesu anatuambia, nyie wenye mumeniamini msikuwe naomba tena Bitasamba, muombe Baba yenu aliye wapi? Mbinguni, yenye huyo ajue. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wakati tuko nasema tuchome Kitasamba, tuchome Nyamihisa, sikia, tuko na vichoma paske hawa wanatuambia tukue naomba wale ba ancêtres, ekuta si Yesu anatuambia tukue naomba Baba muumbaji. Joki nacha tunafanya nini? Tunawachoma. Tuchome Nyamihisa, tuchome Kitasamba, tuombe nani? Yesu Kristo. Njoo yenye tunapenda tukwambie. Nina kuona kushushia na yengine mesie. Paske nikwambia mko watoto, bangi njoo ya mingi mkichwa. Unakatala maandiko na uko na viandiko wewe peke peke. Okay, tuangalia. Anasema hivi. Anasema asili, msikie. Anasema asili ya kweli ni Baba muumbaji.
Ndio.
Mimi nasema kama unasema useme asili ya kweli ni Baba muumbaji. Vedi okay, acha pale.
Sasa
Vedi kama unasema asili ya kweli ni Baba muumbaji, wapi ndio kwenye Baba muumbaji alikuambiaka uombe leta saba?
ndio.
Na tena unajikontredire unasema unaamini Yesu. Ulizo, wapi ndio kwenye Yesu alikuambiaka uombe wa malaika?
Ndio.
Haujue na Yesu.
Ndio.
Haujue na Yesu. Yesu haiko mvuta bangi. Tuchome wavuta bangi.
Tena.
Okay, tuendelee. Anasema hivi, msikie. Anasema hivi kutokujua, anasema kila peuple iko na asili yake. Mwache niwajibie. Mko watoto petit, bangi njia mingi mkichwa. Sikia, anasema hivi. Anasema kila peuple iko na asili yake. Wakati msikie, yeye peke peke anasema asili ya kweli ni Baba muumbaji. Si vile ndio wanasema?
Anashangiza.
Wanasema asili ya kweli ni Baba nani? Muumbaji. Na tena wanasema kila peuple iko na asili yake. Haona jinsi unajikontredire. Vedile jinsi hapa wanasema vedile kila peuple iko na Mungu wake. Kuko Mungu wa weusi, kuko Mungu wa wazungu, kuko Mungu wa nani? Ile ni confusion. Je, yenye umetoka kusema tena amesahau juu ya bangi. Amesema asili ya kweli ni Baba nani? Muumbaji. Amesema asili ya kweli ni Baba muumbaji. Haleluya, haleluya.
Ino.
Lakini Biblia inasema kuna Mungu mmoja.
Moja.
Mudunia muko jua ngapi? Moya. Muko Mungu mungapi? Moya. Kama Baba muumbaji njoo asili, yaani kumbe asili ni moya. Ni kila taifa kuamini ule Mungu moja, na ile njoo asili ya kweli. Huko na tuambia aseme tukue nakula visumbu, tunakulaka visumbu. Tunakulaka visumbu, tunafanyaka vile vyote tunavikulaka. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuchome wavuta bangi.
Tuseme.
Asili ya kweli alisema mzuri, aseme asili ya kweli ni Baba nani? Muumbaji.
Kazi.
Ipo anasema sasa kila taifa iko na asili yake. Ile ni contradiction. Kama asili ya kweli ni Baba muumbaji, maana yake unasema kwamba maana yake kila taifa iko na Mungu wake. Ce qui est faux. Bangi ni ya mingi mkichwa. Ndio maana msomee verset Philippiens. Imeisha. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse.
Ah, pasteur va répondre. Mais réponse yake ni panique na critique. C'est ça. Wanakuambia exposé pendant 5 minutes. Hatuoni exposition kwenye tulianzia.
Muingie mu verset.
Pasteur Jacob ndio nafanya.
Sawa.
Niko exposé. Bege ni kusema hayo na débat. Yesu niko napanikia na kuya hapa. Tuseme wavuta bangi, ese débat ni bangi. Haiko sasa débat na bangi inakuwa nini? Inakuwa siri pale tuko msuse asili ya kweli ndio ya wapi? Eke tuseme kwa bangi. Mtu akishakosa vya kusema anahamia kubangi. Akatoka pale kwa kucherengai. Akatoka kucherengiko wapi? Kukasisi. Donge hana bana kupatia réponse, tupatie verset. Jua nini unaweka mbuzi 10. Tuko tu pale pale.
Watu kamate akose nani mati.
Petuma te sisi tunafataka karibu na winda nyama nikuangusha mchimba hata mungere pite siwezi fata mungere nafata tu mchimba.
Genèse 24. Alete ile Biblia ya rouge akose. Genèse 24 tafuta hata leta Genèse 24.
Donge pastor unapokea ile unapokea kunini kuteme kwanza aturépondre.
Genèse 24.
Yeye alisema tadéfendre kukemea asili. Sisi tuseme tutadéfendre asili. Tunavala bage unaweka mbuzi 10. Tupatie andiko ya kusema seme mu Biblia mtu mweusi anaweka mbuzi 10. Haya, répondre. Okay. Tunaenda tu pale pale kwenye iko. Tunamwambia utakatala asili namna gani? Na Yesu yeye peke Eske Yesu naitika pasere avant niendelee. Eske unaitika mahero?
Pardon?
Unaitika mahero?
Ashakatala
Mahero.
Nijibie.
wa Israeli ule.
Ninataka kuuliza ulizo moja ya nje.
Merci beaucoup. Réponse iko claire. Nilisema wakati unasema wale washangazi, mahero, nini, yote iko maorganisation za watu. Ile ndio vérité. Kama ni kuoa mbuzi 12, kama ni kuoa mbuzi 12, ni watu walikamataka ile maconvention. Njo ile.
Pastor asema haitike mahero. Okay. Na wanje na ni Jacob, sio Jacob. Yeye Jacob. Tunamsomea kitu Jacob alisemaka wamuzike kumahero yake. Unaenda kula sasa makufra. Mwanzo usomee Genèse 49:27. Kufa kwa nani? Huyo pastor Jacob. Aelewa juzi Yakobo alizikwaka wapi? Mu mahero. Ninaenda kuuliza kama ulitika mahero, juu elewa kama unaelewa na jina ya Yakobo. Juu Yakobo alizikwaka wapi?
Kiashi mama hapa hivi.
Mu mahero.
Kiashi mama hapa.
Okay. Genèse 49:27. Unaenda kula makufra na mapepe hapa zaidi. Sia unabeba Biblia na hauelewa Biblia. Huyu pastor wa wapi kwa? Tuko na mwazamu zake. Sasa tunakupeleka mwacheni, wewe utajitosha huko.
Hawezi weza.
Tunakupeleka mwacheni.
Hawezi weza.
Hauelewe chako.
Mwende, mwendelee, mwendelee. Hawezi weza.
Kitabu.
Hawezi weza.
Sukuma.
Ah, wewe uko na maverse zenye hauelewe.
Okay.
Mwanzo tutasoma chapitre 49 verset.
Okay. Sawa.
Akaamuru, akasema, mimi ninakwenda kukusanywa pamoja na watu wangu.
Akaamuru, ehe, Après mtu kutoka mumwili anaenda kusanywa na bamoabu. Huyo ni Jacob ndio unafanya nini?
Munizike,
Urasha kwa Jacob aiwe na Jacob. Sia
munizike pamoja na baba zangu,
munizike pamoja na kwenye tunazikoka ndio munizike
baba zangu katika pango iliyomo shambani mwa Efroni,
katika pango iliyoli shambani mwa Efroni. Huyo ni Yakobo njuku nafanya nini? Iko nasema munizike mama yetu
katika ile pango iliyomo shambani mwa Makipela,
katika shamba iliyo shambani mwa Makipela
iliyo mbele ya Mamure katika nchi ya Kanana,
iliyo mbele katika nchi ya wapi?
Ya Kanani, aliyonunua Ibrahimu pamoja na shamba kwa Efroni Mhiti.
Wote sukuma baba. Ibrahimu ndiye alinunua kile shamba zangu kwa nazikia
Pawe milki wa kumzika Isaka.
pale, njoo kwenye watu watakuwa nazikiwa miliki kwa kupumzikwa. Okay.
Okay, milki yake ya kumpumzika humo alimzika Ibrahimu, humo
Sijui mna
Okay.
alimzika Ibrahimu
Pale ndipo alizikaka Ibrahimu ya Abrahamu,
na Sara mkewe.
bakazika na nani? Sara.
Humo wakamzika Isaka
Bakazika na Isaka mtoto wa Abrahamu, na Rebeka alizikiwa pale pale Mahero.
na Rebeka mkewe, nami humo nikamzika Lea.
Na pale nini nilizikaka muzika yangu kwetu.
Shamba na pango iliyomo lililonunuliwa
Actes des Apôtres, Actes des Apôtres chapitre 4 verset 12.
Henti.
Okay, malizilia. Sasa Yakobo alimalizaka alifanya bana kurécupérer tu 30 secondes.
Ah, ah. Ah.
Malizilia.
Basi Yakobo
Mie nikaendelea mtasema oh uko hivi. Ndio ile.
Sasa Yakobo alimaliza kupana mwandu.
kuagiza wanawe, akagunja miguu yake kitandani, akafa, akakusanywa pamoja na wana wake.
Actes des Apôtres 4 12, frère.
Sasa Yakobo alimaliza kusema kakufa. Na tumulizike wapi? Kumahero yetu. Mungu alisema tiana katala mahero. Umekula Biblia
Washakuwa Israeli.
Ok, merci beaucoup. Aliniuliza eske unaitika mahero? Nilisema niseme si kila mtu hapa msikie. Kama mahero njo asili, mwaba bote gisi muko hapa, nyie bote muko hapa. Kuko wengine muniambie kweli kweli kweli. Nani njo iko na mahero huko? Si wengine wanasikoa kitakandia. Merci, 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 merci. Wenye biko na mahero, merci.
Amina, amina. Wenye biko na mahero nini? Merci. Mekuko na wengine wenye habana nini? Mahero. Vitaka vilishaka gombana, vitaka vilishaka gombana. Haleluya, haleluya. Okay, alafu tunakamata Actes des Apôtres 4:12. Inaomba tunaenda tunamfrape sasa akute gisi. Pascal alisema nataka nifikiza mumachinga, nina muonesha gisi ni mtoto. Basi inasomeka nini?
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12.
Wi inasomeka nini tuchome mtoto?
Kuna wokovu.
Musikie iko na kia tetea asili aseme Yakobo alisemaka maende muzika, niseme ndio. Kama huko na kwenu siba na kuzika kwenu haiko problème na ile haiko zambi. Ile haiko zambi. Ile haiko zambi hata kidogo. Kwa mfano baba kwenu ni Kanyabayonga unakufia huko wanasema waenda kuzika kwa maero yenu. Ile haiko zambi. Haiko zambi na Biblia Yakobo walimuzika nini? Anafanya mzuri paske analeta cha Mubible. Asa musikie chenye mie nilikia défendre hapa. Mie siko kwa vile vituruturu kusema tuende akipenda tuende na umachinga tuende, je suis prêt. Unaanza ya sasa yako itafaa pa nini? Actes des Apôtres 4:12 inasomeka nini?
Hakika nasomeka hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine,
Oui frère. Verset inasema clair. Hata unasema asili vaasetre wanasema hakuna wokovu katika mwingine hapa kudunia. Hata unakuwa wachitasamba, unakuwa na vaasetre vaye. Sie mie niko hapa juu kukia waonesha mwenye iko na sali, mwenye iko na jina niko yule ya majina zote. Na njoo kazi ya makanisa zote huku. Njoo Yesu Kristo. Hakuna mwingine mbali ya ona kitu nitetea hapa vaasetre washakufa washakaoza. Mie niko hapa juu kuonesha kisi Yesu pekee. Yeye wakati uko na Yesu, asetre hata kama alikufaka ni asetre wako ndio hatukatale, lakini Yesu ndio numero 1. Yesu ndio numero 1. Soma ile verse asikie moto pale.
Inasomeka hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine,
Oui frère. Wala hakuna, msikie. Ameniuliza question. Aseme eske wewe haukuoaka kweli? Mimi ninamuuliza, mimi ninamjibia verse iko mu Bible, nibapatia kitabu Genèse chapitre 24. Ni chapitre mzima wanaonesha gisi ye Isaka aliendaka oa Rebeka na kuoa iko mu Bible, na mimi niliowaka na paske chiko na munini mu Biblia, na ile kama njoo asili kwa iko nasema juu ya asili watu waliongeaka wakaikala paske kumwanzo tukaingia kumwanzo, eske kumwanzo watu walikuwa kana wanawaka bibi yake Adamu ye Eva alienda, Adamu aliendaka muoa wapi? Hakuna. Yaani ile iko makonvasio za wanadamu. Wanadamu wanakamata makonvasio. Sie baira tuna walikamataka makonvasio ya mbuzi 12. Ukifika hapa Bunia, wengine wanawaka mumangombe. Ni makonvasio za watu. Ukifika Kinshasa, huko makabila wanawaka mumangongolio. Ni makonvasio za watu. Memu Biblia cha maana wanasema ikuwe ni mali kwenda oa mesadepa na watu. Memwabile vyote ile vya mali hamule hamuna uzima. Uzima iko mjina ya nani? Ya Yesu. Wewe mwenyewe uko unasema unaheshimia baasetre, unadhania ile ndio vie éternelle. Mais wakati uko na Jésus, ile ndio vie éternelle. Somalizia ile verset asikie moto.
Inaandika hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine,
Oui frère. Hakuna wokovu katika baasetre, katika betasamba, hakuna wokovu. Ndio.
kwa maana hakuna jina lingine,
Hakuna jina yengine hapa kudunia ya kuokolewa, ndio.
kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu alilopewa
Hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa watu
tupate kuokolewa nalo,
isipokuwa jina. Jina ni moja ba frère. Unasema tuombe ba asetre, ba malaika, ba nini? Iba biko mo vie éternelle kwe. Lakini si wanasema tuko muokovu. C'est quoi? C'est quoi? Unababaika kunini kwa fresh? Leo na iko yeye iko nachunga wakati, ni wakati yangu kwa yeye. Yeye aliexagere. Ngoja, yeye aliexagere na mawakati ule. Okay, merci beaucoup. Hakuna wokovu katika mwingine, Jésus seul. Amesema hivi, msikie. Iko nasema amekia ni frappe, aseme mkitabu changu, aseme anataka toka pale anaenda kumachinga. Wewe unaanza uko na machinga nani gani ya kuniogopesha wewe? Niko hapa niko na Jésus, vizimu vyote vya Mubutembo viko chini yetu. Vyote na vya Muafrika. Na kama pale uko mulozi na vizimu vyako pia vionesha hapo. Ndio maana pia vionesha hapo. Wewe unaweza utaniweza. Moto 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 moto. Haleluya haleluya. Vive Jésus Christ.
Vive Jésus-Christ!
Vive Jésus Christ.
Vive Jésus-Christ!
Vive Jésus Christ.
Vive Jésus-Christ!
Mbali na Yesu hakuna wokovu yengine. Hata uleta seme baba setre obonyabandu habina mo vie éternelle. Kamata Jean chapitre 6 verset 47. Jean chapitre 6 47.
Na yeye aliongeza moja. Okay, ndio. Jean 6:47 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Musikie wengine na mshushia moto ajue gisi venye uko na pia tetea hapa habana movi. Mie niko na mwenye iko na vie éternelle. Eresemana kupangarte yenu mshaka andika ancêtre wa kwanza wanaandika Jésus Christ. Niko nasoma na Biblia parce que wanajua Jésus ndio mwenye iko yulu ya wote. Ndio anasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Jésus anasema nini?
Kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye mwenye kuniamini mimi
Kweli kweli ninawaambia nini? Yeye mwenye kuniamini mimi Yesu aseme mwenye kuamini ba malaika betasamba basete.
ana uzima wa milele.
Yeye mwenye kuamini Yesu ndiye ana uzima wa nini? Wa milele. Hapana basete. Niko nakuja hapa na malogique za aseme bangi. Si wewe peke peke unavala couleur ya bangi ndio ile iko ku chemise yako. Niko nasema bangi ziko ku chemise yako. Hawezi kuwa rasta na uyanga vuta kubangi, ile ni kweli. Na kama hujue kirasta mimi nakuonesha acho ile quatre couleurs. Merci beaucoup. Imeisha, merci. Mimi naonesha.
Pastor panike sana.
Ndio.
Dema inasema
Umekula tena vitoto.
Naye walikamata, wewe rudie musenge senge.
asili ya kweli njoo ya wapi? Ile pastor hataongea hata neno
Rudia musenge senge.
Make nipatie sisi ama ni
moja kuhusu asili. Iko naongea tu kubangi, anaongea kunyengine na haya sema hata kuhusu.
Wewe rudie musenge senge. Njoo hii.
Okay, merci.
Njoo ile.
tusha sahau cha makestio. Eske sitakuwa.
Yesu pastor
Mana question bon, huyu aseme na mimi nasema kisha question.
Yesu njo wokovu wetu.
Sawa. Ndio.
Ndio. Yesu naye haiko ancêtre kwetu. Petro tunawauliza. Ancêtre ni kusema neno ancêtre ni français. Muko tu maneno mbili. Neno ya kwanza ni asie na neno ya pili ni être. Mswahili ni kusema wale wenye ancêtre ni kusema wenye waliishiki mbele yetu. Eske Yesu haiko ancêtre kwetu? Ili Yesu aliishiki mbele yetu, sina hatua kuwaka. Na Yesu naye ni ancêtre. Ndio maana kulingana na thème yenye tuko kwako inasema asili ya kweli njoo ya wapi? Asili ya kweli njoo ya wapi? Asili ya kweli inasema tuheshimie waancêtres, tuheshimie wale walipitaka mbele yetu, hapana kuwaomba.
Okay, okay,
Sie tusikie papa, sie warasta
merci. Okay. Hapana. Oh!
hatuyafundisha
Okay.
watu tuende abudu wasokulu, lakini tuwaheshimie.
Merci. Okay. Ndio.
Pasteur wiko na wakemea na nabalunguza.
Ndiyo ninasema tusiwaombe. Ndio.
Sawa na Kristo na balunguza.
Umerudia kuchetu.
Wale watata hawaheshimia Mesie, tunaomba kulingana na asili ya kweli tuheshimie wasokulu yetu.
Merci.
Tuheshimie, tusiwaombe.
Kama tunaonekana hapa, kama sie wote tunaonekana hapa, ni juu mama yetu na baba yetu walikuwaka, na kama baba yetu na mama yetu walikuwaka, ni juu baba yabo na baba yabo walikuwaka, mpaka tunafika kwa ule sokulu wa kwanza.
Tofauti na kuomba.
Ndio inaomba sie wenyewe tuko Rosai tuwaheshimie, na kuwaheshimia ndio kujua kama walikuwa wanatembea namna gani, walikuwa wanaomba namna gani.
Ndio.
Wanasemaka peuple yenyewe haina historia ni peuple yenye nakufa. Wasokulu wetu walikuwa naita mvua wanaipata, wasokulu wetu walikuwa naita chakula wanaipata. Hii Biblia na hayo kuyaka walikuwa naheshimia mwenyewe aliumbaka. Wasokulu wetu ukataja jina ya muumbaji na wanakuachaka kumugini.
Merci. Merci.
Hii Biblia na hiyo kuyaka. Mais leo tumepata mafasere sawa mapasteri wenyewe iko nakemea wasokulu wetu, wanakemea na asili tabia yenye wasokulu wetu walikuwa nayo. Ona tabia ya wasokulu wetu, walikuwa naheshimia muumbaji sana, na muumbaji walikuwa na mjua kwa jina la neno echinywa babani au babani wataka tudanganya mwinjo neno mpaka wanasumbua kinywa, hili ndilo neno la eske, hili neno la eske
Wa Filipi hakuna jina linayo juu ya majina zote.
Tia micro kama itasema.
tusikie kama hii neno itasema.
Tia micro.
Kisha unashangaa pastor kati Biblia inasema tutaa, Biblia inasema nini? Hii ni maandiko. Maverse tutawasomea ya kuonyesha jinsi andiko linaua.
Basi.
Tusome kwanza Tunasoma mzee Jean chapitre 5 verset 39.
Wakati ishaisha. Ishaisha, ishaisha.
Tusikie kama Yesu aliambiaka Mafarisayo nini? Mwayachunguza chunguza maandiko, Mwayachunguza nini?
Wanamalizia pale sasa.
Yesu kwa Mafarisayo, mtu wa Mafarisayo ati mwayachunguza chunguza maandiko
Kwa sababu mwadhani ya kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake,
Ndaanja bambia ke après wewe ni makestio.
Matafsiri za kweli zinasema, kwa nini mnachunguza maandiko?
Sawa.
Mnadhania kwamba ndani yake muna uzima wa milele?
na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Yesu eti muko nachunguza hivi vitabu juu ya nini? Hivi vitabu vinanishuhudia mimi.
Merci, merci, merci. Merci. Anajikontredire. Pana, pana micro.
Asante, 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 asante kabisa. Maneno ni matamu sana.
Merci beaucoup. Wa Philippe D pale.
Tunapatia tena Jacob parole. Sasa patia Jacob parole na question sasa zinakuwa.
Merci. Merci beaucoup papa kuwa pale. Amel, musikie.
Kama moyo huko kwa mbili na huko wengine wa mbili.
Analeta verse ya kusema maandiko, watu wanachambua maandiko kama njo mko uzima. Wakati analeta ile verse, ibo anamaliza bie, anasema ibo Yesu alisemaka hii maandiko niye wakupenda kujua Yesu. Hii maandiko ndio inafaa nini? Inanishuhudia.
Ndio,
Vedile nao wanasomaka maandiko juu maandiko ifae nini? Ishuhudie Yesu. Na ndio kiko naacha wanasoma Biblia. Haleluya, haleluya. Si ndio ile? Donc vedile maandiko inashuhudia Yesu. Na ndio kiko naacha nao wanakuwa na mapancarte. Mapancarte mnakuwa nazo juu ya nini? Juu zibashuhudie. Kama mapancarte hazina maana simusiache, wala kama maandiko haina maana, jua nini unasoma tena na haina maana. Haleluya, haleluya. Ameleta mabongo huko mtoto ninakuonesha Philippiens chapitre 2. Huko mtoto na kubatiza monsieur. Philippiens 2:9. Sikia. Oui. Sikia. Anasema anajikontredire, anasema jina ya Mungu ni neno. Aseme jina ya Mungu ni nini? Ni neno. Sasa ninamuonesha jinsi na kupatia cours magistral petit. Philippiens 2:10 inasomeka nini?
Inasomeka hivi,
Aseme jina ya Mungu ni nini?
wakende, inasomeka hivi: kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana na kumpa jina lililo juu ya kila jina, hata kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Ndio. Oui frère. Kwa hivi Mungu vile vile ndio. Aha. Endelea. Aseme msikie, amesema jina ya Mungu ni neno. Ndisi okay, sawa sawa, umefika huko. Kweshu usha kioko na tuelewa, merci beaucoup. Kweshu umeuko na kioko naelewa Biblia, kweshu Biblia ni ya mzuri. Iba Biblia inakwambia ule Mungu mwenye haujue. Biblia inasema ule neno mwenye wewe haujue, jina yake ni moya yenye iko yulu ya majina zote. Na ile jina iko yulu ya jina ya Cheta Samba, jina ya Kinyami Rembe, iko juu ya jina ya Basetre wote. Haleluya, haleluya. Siwenjo anatingiza kichwa, siwenjo umeleta verse useme maandiko inashuhudia Yesu. Njoo ile iko inashuhudia Yesu, ke Yesu njoo mwenye iko na jina yenye iko juu ya majina zote. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amina.
Vive Jésus Christ.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Vive Jésus Christ. Vive Jésus Christ. Ameleta chengine msikie. Anasema hapo wanaambiaka watu wakumbuke baasetre, lakini mtu asiombe baasetre. Na sisi tunasema ndio chenye unasema, na sisi ndio chenye sisi tunaambiaka watu, unapasha omba Mungu moya, lakini unaweza kuwa na jina ya sokulu yako, unakuwa na jina ya sokulu yako wa zamani, lakini hautawaomba. Dale pale hata hakuna débat. Hakuna débat, tunapiganiana akili. Unaona huyu alifika akasema, mtu anaweza zungumza na baasetre. Huyu anasema hapana, mtu hawezi omba baasetre. Hapo peke peke wanajikontredire hapo kwa hapo. Ni watoto bangi ni ya mingi mkichwa. Okay, msikie. Walisema sema Yesu aliongeaka na wasetre wake. Mimi ninamsomea hasa ninakufundisha kama vilikuwa namna gani. Tunakuonesha na kizazi cha Yesu, eske Moize na Elia walikuwa kama kizazi cha Yesu. Tuambie, tuoneshe Mathayo chapitre. Kwa wakati ya question. Bon, okay, huyu hapana ndio sema question. Question. Question.
Wako pale kwanza conférence. Tunaenda kwa wakati ya maquestion.
Ndio.
Maquestion kwa na poser question.
Ngoja.
Na répondre ile question yako.
Vive Jésus Christ.
Sasa kata ndio mangapi?
Watu watatu tunamienda maliza mbio, ndatoka hapa ku 16h.
Tie batatu batatu.
Batatu.
Make six personnes.
No. Bo, tungoja niseme. Winje huyu tunampatia parole bakuuliza samani tunafanya hatuogope, wewe hatuwezi kuogopa huko poussière. Tunafanya hivi. Kuwa mpole monsieur, zala calme. Kuwa kimya, tunataka kuchoma huko kitu umejicontredire yenyewe baadaye. Okay, msikie tunaamra hivi. Watu waulize maquestions, watu watakuwa ba quatre. Njoo ile bwana tutalala hapa. Mimi siwezi haizi fika 20 na niko hapa. Mimi nilisema 16 mimi natoka ninaenda. Okay.
5 minutes, 10 minutes additionnel. Qui perd gagne. Qui perd gagne.
Pardon? Useme nini? Useme nini?
Tulielewana na wewe ku 16h30. Mie niko na montre. Sasa ni kelele kweli. Haya.
No, sikia nikwambie, ngoya. Ngoya kwanza. Tunakupa micro. Mama, uko unaogopa nini kweli?
16h combien? Donc tungali hapa na nani donc sifika 30. Tungali na 14 minutes.
Njoo chini tunasema watu waulize maquestions. Njoo ile. Sisi tunasema hivi, ngoja kwanza. Ah, mamao. Ndio question tunakula ile wakati hatutalala hapa monsieur. Njoo tusha msikie. Ngoja bado kwanza mumesema vya maana, mumesema museme tukumbuke baancêtres tusiwaombe. Na sisi tumesema tunaweza wakumbuka, hatuwezi waomba, tuombe Mungu Baba. Chimekuwa chimoya, si kwanza ndio vile. Tumefika kwa wakati ya nini? Ya maquestions. Okay, merci beaucoup. Okay, ndio.
Wenyewe kuna makesho wanaweza sogea mbele hapa. Watu hii wanaweza sogea mbele hapa hivi tu sasa hapa. Na ule. Na kuna bakia mmoja.
Kumwisho imejicontredire. Anajianika leo, monsieur, una bahati leo.
Halo.
Leo kanajianika.
Tunafurahi sana kwa mjadala yenyewe kunafanyika hapa.
Jiprésente watu wajue maître Kipite monsieur.
Mie kwa majina ninapitaka kwenye redio, ni msomaji wa Pastor Joseph Kipite Kaeleza Frontiere.
Ndio.
Na ninafurahi kwa mada yenye kunapitikana hapa. Asili ya kweli ni ipi? Akose ile ndio mada. Na kesho yangu nilipenda ni adresse kwa ndugu zangu katika Adamu. Najua kisa hawezi katala na Adamu. Wanamtaka Moise.
Ndio.
Asante, wanamjua. Swali yangu ilikuwa hapa, waseme cheki na acha wanasema hapo wanaombaka wa sasa kwa wasema waleta Yesu. Eske kweli kweli Yesu kosea nyie? Ile ndio ilikuwa question. Yesu ni nani? Romains chapitre 14 verset 9 inasomeka.
Wache.
Ile pale tume question. Yesu ni nani? Question nisikilize iko pale. Soma. Mimi soma verset.
Soma mbio mbio. Romains combien? Romains
Romains 14 verset 9.
14 verset 9.
Hakika inasomeka hivi.
Ndio.
Inasomeka hivi. Kwa sababu hii
Romains chapitre 14 verset 9 ndio niko na question yangu.
Kristo alikufa. Sema hivi, ndio.
hakika inasomeka hivi.
Ndio.
Kwa sababu hii Kristo alikufa
Kristo
Ndio.
na kufufuka.
Na alifufuka awe Bwana nao waliokufa
awe
Ndio.
nao walio hai vile vile.
Acha hapa. Kwa sababu ya kile Yesu alikufa na akafufuka, na ule Yesu ni Bwana wa le vivant et le mort.
mort. Merci.
Sasa Yesu akaambia na wafu, yeye anarejea sur le vivant et sur mort.
Et les morts. Les morts. Merci.
Sasa mkinywa mnaombaka wote mnaigaka Oro Yesu yeye peke ndiye mwenye anarejea kwa mort na kwa vivant.
Nani?
Sasa ukatuletea Yesu amo na amo kusema kienjo mfano njo mwenye anachaka mnaomba watu na mnajida kisha mulete mwingine.
Nganya.
Kesho yangu akose imesikika.
Amemachoma.
Walete mwingine mwenye anataka wanaomba Wakaleta Yesu na wanadanganyika sababu Yesu yuko anarejea.
Wafu. Merci. Les morts et les vivants. Merci. Merci frère. Merci.
Tamaliza kupoza ma question, sasa tamaliza kama na répondre.
Merci. Andika, andika, andika.
Unaipoza kwa wapi kwa
Si.
Asante kunipatia mwanya.
Musikie, musikie.
Jina langu ni Matiti Mayowano Eli.
Agenda iko wapi?
Alo, kufuatana na mada yenye tuko na organize hapa,
Uandike ile question.
Unatusaidia zaidi.
Inatusaidia zaidi puisque confusion ni ya mingi sur nous.
Première question.
Alors, papa pasteur, juste question kwako juu ya vie pratique par rapport na maisha ya Yesu sur la terre. Parce que sitaingia tena mu maverset ou bien mimi na généraliser. Mais étant que pasteur mimi najua déjà wapi ndio utanipeleka selon question mimi nataka.
Uliza, uliza papa.
Kwa jina la Yesu pepo inakoma, njala imekwisha, vita imeisha. Si vile umaskini nakimbia kabisa. Alors si la vie pratique, est-ce que pima kwanja kunifasiria kama verset gani par rapport maisha ya Moïse?
Matthieu 24.
Merci.
Matthieu 24. Matthieu 24 ndiyo. Ngoja kwanza. Ngoja.
Wacha kwanza tuache kwanza tuache s'il vous plaît. Okay, kwa majina naitwa
Sisi.
Pale kwa venye biko nauliza question na venye biko nauliza pale question.
Na
Unaona?
ndiyo.
Uandike ma question s'il vous plaît.
Matthieu ukamate kwanza Matthieu 24 6. Matthieu 24 24 6.
Swali yangu ni hii, nina swali ninauliza wandugu wetu hao, ninawauliza kama ninauliza wandugu wetu hao, ninawauliza kama kwenda kumfumu ni mzuri ama hapana.
Ile micro iko nasema.
Hao
Merci beaucoup. Na nyinyi muta
nipatie réponse yangu ni
merci.
mimi nawauliza kama hilo ni dhambi.
Merci. Ile ni ya vita tuna nani?
Okay, kwa majina wananiita Tia Roma wa mbali.
Ndiyo papa.
Bon, question yangu njo hii.
Ni yangu.
Iko Biblia. Pale kuko Mika 4 verset 5. Inasema ke kila taifa itaenda kulingana na Mungu wao.
Mika 4:5. Mika 4:5.
Sasa mimi nauliza, Yesu kwa taifa yetu ndio tumfuate uje? Hivi taifa gani hii?
Merci. Ndajibia.
Sie banware tuko mtaifa bazungu.
Merci.
Tuko mtaifa.
Merci ndajibia. Ndajibia merci. Que Dieu bénisse.
Asante, asante, asante. Alors msikilize kwanza.
Maître, maître.
Hapa tunaanza na tunarépondre question ya ndugu wetu huyu.
Wale. Maître, acha wale wanje jibia hapa.
Tunapatia ultra
Ajibie makesio zao.
tunapatia répondre ma question zinamuhusu, tunapatia 10 minutes. Na utapatia 10 minutes kwa ma question na tunamalizia pale.
Na tunaishia pale. Merci.
Okay, merci sana. Ninarépondre ku question ya kwanza.
Utauliza kumwisho hakuna shida.
Sema à part Yesu tunaamini tena nani? Heureusement, okay, répondre question. Kama unakataa.
Question yangu njo hii, niliuliza hivi, nyewe unaleta Jésus comme référence, mseme mbona Yesu njo mu Matthieu 17 anaongea na wafu, mtu njo mwenyewe unaega njo wewe na njo référence yenu yenye inaonyesha ke nyie kuomba wako haiko problème.
Na bafu.
Na Yesu hamjui kama ni nani? Yesu yeye anarejea sur les vivants.
Ele mo.
Sasa Yesu akaongea na wafu kuko problème, akaongea na wavivants kuko problème.
Hapana. Uliza.
Na mulete mwingine mwenye mnajireferakako. C'est ça la question.
Kuko tofauti ya kuomba na kuongea. Unaoka Swahili ongea na Swahili.
Donc utakamate Mika, utanjia mu Matthieu.
Tulisema kuko kuomba watu na kuongea.
Toujours.
Yesu aliongea na watu wa kuomba wa nani? Kisi na mimi naongeaka na sokuomba na kisi kwake nini? Sasa
Eyo.
kuko tofauti ya kuomba na kusema. Kuongea, kuongea.
Yesu aliongea na wafu wa kufa nini?
Zala calme, zala calme. Tunakuprose. Tunakunyambisha leo monsieur. Tunakurudisha.
Sasa ile jina kuwa réponse. Unauka. Na pale unashiaza parce que débat ni kuwa au alikuwa anakataa asili, Mungu akiwa répondre ke Yesu akatale nini? Asili. Donc umerépondre nani? Yakobo.
Ah?
Ndio ile.
Eh?
Ndio. Yaani ilikuwa hapo iko nyuki sokosaki. Wewe nyuki utaanguka darasa mule poto. Hapo wanajaza utopia pastor.
Na nyie kule.
Yesu iko tayari kuongea na baba kufa na baba kufa. Ndio. Na huyu anarépondre ke huyu alikataa ati Yesu hawezi ongea na nani? Na baba.
No, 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 no. Verset iko. No, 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 no. Ni verset iko.
Unaoka. Mwingine utamuuliza aseme munipatie kama mfumo iko na kazi mfumo. Sijui kwa kesho. Unaoka. Kuko tofauti ya asili na muyebe. Unaoka. Sasa unasema mfumo. Mfumo tunautiaka mplase mwana wa pasteri. Jia nini? Ndio. Wanapenda sana vyambo. Watu wakupenda umimi. Wao wanamtaka mfumo mwasili. Ndio. Mungu wao ni tumbu yao. Okay. Na nani yao ni haya yao. Mwisho wao ni nini? Kuko kutima ni kusema nini? Okay. Kutima inatokaka mwa mtu. Ndio maana niliuliza pasteri. Tunamaliza débat pasteri haya uliza, haya jibia. Jua nini wewe pasteri ulioweka na mbuzi 10?
Chiko mu Bible.
Ashakosa réponse.
Neno nishapana, nishapana. Genèse 24, chapitre yote. Chapitre yote.
Mtu anastahili kuona.
Ngoya, haina shida, tunapana jibu. Unaogopa nini? Ndio unapana. Ni maconventions za watu selon taifa. Genèse chapitre 24 yote iko pale, chiko mu Bible. Kuoa iko mu Bible. Shangazi Lévitique 20 20 iko mu Bible. Ae, angalia sikia ile njoo asili, angalia huyu. Tukamate sawa. Genèse chapitre. Pardon, pardon, tunafai tutie ordre. Ngoya, unaona wananiuliza maquestions nijibie. Ngoya kwanza, monsieur kwa mtoto. Kwa kimya, angalia huyu. Eh? Unaanza paniquer, muko najibia wala mimi muko nauliza tena. Angalia huyu. Leo mtakimbia, hauna bahati leo, utachomewa leo. Eh. Muko nauliza, muko najibia tena mnaniuliza. Ninawapa jibu. Muko watoto monsieur bangi, leo hamuna bahati monsieur. Leo mna nyamba leo.
Leo mtakimbia tena.
Neno mwamini nasema hivi. Ninasema niseme umeuliza nini? Wewe umeniuliza hivi. Umeniuliza niseme kama kuenda kimfumo ni dhambi ama hapana.
Pwe.
Tunaona réponse kuko tofauti ya
Muko watoto leo tunawachoma.
Unauka.
Eh, hauna bahati zala calme. Là je contredis.
Mpaka mfumo. Ndio nilikuwa na répondre. Ile ya kuuza wanaitaka mfumo.
Ona, tremblement.
Wanaitaka asili. Ndio maana wewe uko na asili hawezi enda tena kwa mfumo. Wewe mwenye hana asili ndio anaenda wapi? Kwa mfumo. Ndio réponse yangu.
Merci beaucoup. Sio ile, bamisha jibia zote zile.
Angali wana 5 minutes, ni 10 minutes.
Karibu soko.
Angali na 5 minutes.
Tuanze débat. Watu wamekesema Yesu kwa ushuhuda washakufa na wafaka nini? Jamaa kufaka. Mungu alikuwa anakataa.
Ah, mimi si akasema no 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 no. No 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 no. No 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 no. Eh. Verset mtu ataikatala.
Huyu na bibi mtu yako papa.
Oui papa.
Uko adolescent ni pasteur ko.
Pardon?
Uko adolescent.
Adolescent. Hapa njoo unataka onesha kama niko adolescent. Onesha hapa usijibie. Uko mtoto. Uko mtoto jibia. Jibia.
Niko na
Anaogopa. Eh. Uko naogopa. Haiko panique, unaona panique wapi?
Unaona?
Mwache kusemea nyuma, niko na
Sema unakuwa mrie na nini? Suseme.
sasa tunasema tukale kisha uliza mtu patatu tukute mbibi ambu kwa mtu anaoka ni mbuzi 10 na watu gani unaweka tunasema fulani anaoka na mbuzi 10, hakuna vya convention vitu naona wakati fulani wabibi na wanataka na wanaolewaka kunini kumuholo musu unachisara chilikuwa naweza nani na mgeneralite ya vyote mwanamke ni neno kwa kwenye vyali tukaka vyangu
Unaona panike njoo ukishaona moto. Na kuchoma. Mwanamke ni neno. Bangi mingi, bangi.
sikujui sasa unasema ulete mbuzi 10 nishiani na kusema usimamishe shangazi njoke kwetu ya nini unaoka
Ona wakati bose mvua njoo inanyesha na sia jibie.
na kuchinja mwe amkuchinja mwana moya atupatie tu verseti na convention kuchinja kwa mbuzi moya njoo hii nyosha sema sote ni convention zenye tatuletea verseti mbuzi 10 na ile ni hii tupatie tushoneshe kila taifa iko na nini iko na asili yake na watupatie ile verse na sisi tuende nayo tukiandika mbuzi 10 iko ni
Taye. Unaona nani kwenye anasema ati kuongea kama naongea
Ndio.
verse hapana convention ile convention propre yenyewe nasema pale
tofauti. Ile Deuteronome inasema kuongea, inakataza kuongea na wafu.
Ndio, Deutéronome 18.
Chile cheko nasema 18
Kamata Deutéronome 18.
eske waliitika au wanakataa?
ile 18 kama verset 10.
Verset.
Kuongea.
Mbuzi ni miboko unaweka
Pale kwenye.
Pana micro, mesho.
mbuzi utamubeba sasa.
Anakatalia na micro.
Sawa sawa sawa.
Tunapatia na Pasteur Jacob, tunampatia 10 minutes.
Merci 10 minutes.
Sasa vile 10 minutes akisha répondre kwayo tunaweza malizia pale.
Merci. Que Dieu vous bénisse, sie tunafurahi parce que wamereconnaître que Jésus c'est le roi des rois. Wameleta museme, wameleta hapa aseme huyu alikia tucontredire kusema kwamba alisema mtu Yesu alikuwa anaweza ongea na banywasha kufa wala bibi iko hai. Alileta verse ya kweli, wewe ndio ushaelewa mubaya. Sie wa Kristo.
Ah, nisha sahau kitu kimoja, excuse kwanza, mtaniexcuse. Tutaita tena grandpa kidogo.
Mie maquestion nishaziandika. Nishaziandika.
Juu watu wiko nasema akime ta ile akime poste.
Mie nishaiandika iko hapa na jibia. Ndio. Ndio. Nishaiandika.
Kama
Kuwa kimya mesie, mie nishaandika, angalia huyu.
vinaandikiwa tutamuuliza yake ni ile.
Mie nishaandika. Ndio. Merci. Nishaandika vyote, kuwa stable petuko petit, utatoka hapa nomelia. Okay, msikie. Deutéronome chapitre 6. Ninajibia ile maquestion zake, mimi hapa nijibie, mwache nipande kavirigile kuvinye ule amesema. Deutéronome 18 18 18 18. 18 verset 11. Muko watoto hamjue maneno, muko nasema Biblia ni ya wazungu, tena muko nasoma Biblia. Ile ni contradiction na ni soma verset 11. Inasomeka hivi.
Hakika inasomeka hivi: wala mpendezi,
Ahe. Aseme katikati yenu nyie watoto wa Mungu, ijapokuwa Yesu aliongea na Elia na nani na Musa, menyi watoto wa Mungu mnapasha omba Baba. Mwe msikie pale verset kisi wanamaliza kusema ndio.
wala hampendezi, wala mtu anayepandisha pepo,
Wala mpendezi ndio. Wala aseme katikati yenu kusionekane mtu mwenye anapiaka na evoke milimu ndio.
wala mchawi,
Aseme katikati yenu watoto wa Mungu kusikuwe mtu mwenye anakuwaka mchawi ule Musa achi. Msikie pale bie ndio. Ndio.
wala mtu anayesema na wafu.
Biblia inasema sie watoto wa Mungu ijapokuwa Yesu aliongea na Musa na Elia, sie watoto wa Yesu hatuna ruhusa ya kuongea na nani? Na watu wenye walishaka kufa. Haleluya, haleluya. Sijui ile vérité. Sijui ile vérité. Wewe unapenda nifate vyako, nifate vya Yesu. Angalia siku unajua Yesu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliongea na Elia na Musa. Mimi anasema wakati unapoomba, omba Baba aliye wapi? Mbinguni. Njoo ile vérité monsieur. Mwache bangi, tuchome babu vuta bangi. Okay, kamata sasa ninajibia maquestion sasa. Amesema mquestion nyingine, ifo mwache nimlipatie wakati ya kujibia. Mwache fujo, pardon. Amesema ba pasteur Wanakuwa saba njo bafumu. Aseme juu wa pasteur wanakuwa kama umimi. Wengine wanapendaka leo njo wakule masadaka hapo peke. Asa mie nikwambie, ngoya nashibia ule ngoya. Iko ni wakati yangu kuwa stable mesena pia uchoma. Sikia, anasema sisi tunakuwa na umimi. Iko nasemea kwa hii micro eske tulimulipa nini? Tulimuomba nini? Uko na kia fanyia débat kwa hii sirima ulilipa nini? Uko na kia défendre vyako hapa, ulitulipa nini? Jua nini? Ngoja niseme kwa vyote venye umesema. Ninasema kwa vyote venye amesema. Tuchome bongo. Tuchome bongo. Tuchome wavuta bangi. Uko mtoto petit leo diarrhée itatoka. Ngoya. Tuko naendelea. Haleluya, haleluya. Amenisemea chengine anasema, aseme sasa tutampatia verset ya mtu mwenye alibebaka mali anaokoka. Na sisi tunasema Messi, soma Genèse chapitre 24, chapitre yote Isaka alienda oa Rebeka. Kuoa iko munini? Mubiblia. Okay, merci. Kuwa stable Messi na bado mishipa hapo inaja shimama. Hapa ni moto. Papa sikia, mzee. Uliuliza juu ya vita, useme kama Yesu ni Bwana. Sasa juu ya nini vita iko? Sasa tunakusomea. Kia ujibia urudie mkesho. Mwache huyu ndio aliniuliza hapo nyinyi mtamsemea. Sema papa.
Samahani, asante tena.
Mathayo 24 verset 6.
Ilikuwa hivi. Kwa jina la Yesu vita imeisha. Kwa jina la Yesu pepo inakoma. Kwa jina la Yesu njala imekimbia. Alors, sur la vie pratique, parce que RDC ni 91% ya christianisme.
Ndio baba.
Hapo naomba Yesu. Alors, depuis ya entrée ya christianisme mu Congo, ou bien Afrique, njala, vita, nini, pima kupunguza sur la vie pratique.
Ninajibia sawa? Merci. Réponse.
Jibia baba.
Nijibie papa.
Jibia.
Nijibie.
Jibia.
Vive Jésus Christ.
Vive Jésus Christ.
Matthieu 24 verset 6. Kama vita, msikie. Kama vita wala njala wala sijui yenye munaona matetemeko wala sijui yenye yapitika Mkongo vinakuwa, inaomba tunauliza Jésus. Pourquoi hivyo sasa Jésus vinakuwa? Sie tusikie verset kisi inasema jinsi Yesu yeye peke peke alisema. Alisema nini? Ndio.
Maneno ya Mungu yanasomeka hivi.
Sikia réponse ya Jésus, muko watoto ndio.
Mathayo sura 24 mstari wa 6.
Mstari wa 6. Yesu alisema nini?
Na mtasikia habari za vita,
Yesu alienda onesha jinsi yeye ndio vrai prophète. Aseme siku za mwisho sasa zitakuya, mutasikia habari za nini? Za vita. Endelea frère Choma. Ndio.
mtasikia habari za vita
Mutasikia habari za vita
na matetesi ya vita.
na matetemeko ya vita mutaisikia, ndio.
Angalieni msiogope.
Msiogope, sie wa Kristo. Yesu alishaka tuambia vile havitusitule, lakini ni vitu vinapasha kuwa paske Mungu Yesu ndio mwenye aliumba mbingu na dunia. Ni sharti vile vifanye nini? Ni sharti vitimilike paske Yesu ni nabii wa nini? Wa kweli. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mnapanike nini? Si waliniuliza, si waliwauliza. Kama semessie, wama. Débat inaishia pale. Okay, tujibie ingine question. Kuhusu vita Yesu ashakajibia aseme na njaa itakuwaka. Vinaomba vikue puke Yesu aonekane jinsi yeye ndio nabii wa kweli. Haleluya, haleluya. Okay, merci. Kamata chengine sasa. Alikamata Mika, mwingine alikia uliza juu ya Mika. Mika chapitre 4 verset 6 aseme kila taifa iko na Mungu wake. Sasa tunakushibia tu. Ile iko problème tuko nayo mwaibu tembo. Mtu anasoma ka verset kamoja hakaelewe sawa mafuta bangi, mara anafuata macho inakia rushe. Hapo kila taifa iko na Mungu wake. Elewa verset mkie tuwafundishe. Wavuta bangi nye. Tuchome wavuta bangi.
Tuchome.
Okay, kamata Mika. Mika chapitre 4 verset 6. Tunakuonesha, tunakushushia moto. Moto, moto, moto.
Mika chapitre 4
Tunamalizia pale. Mika chapitre 4 verset 6 ndio.
verset 6.
Oui.
Hakika inasomeka hivi.
Oui papa.
Katika siku ile
Katika siku zile
Bwana anasema, nitakusanya kiwete na nitakutanisha
Bwana anasema nini frère? Nitakusanya kiwete Ndiyo.
nitakutanisha aliyefukuzwa naye ambaye nilimtesa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo vazi.
Mstari wa 7
Ndiyo. 4 4 6 mstari wa 7 inasomeka nini?
inasomeka hivi:
Tunamalizia pale, débat inaisha.
Na nitamfanyia
Ule mwenye aleta verset kwa verset combien?
Na uliza wewe nanja uliza pale kama kabamalizia na maquestion zako kama nani.
Okay. 4 5 4 5 njo.
Asante, asante. Tusikilizane kwa kidogo, tusikilizane.
4 5 nerutashia Yesu Kristo.
Poser ma question kama wamerépondre tu nilikuwa na répondre. Hawarépondre.
Nijibie tena.
Kama hawarépondre huyu mpoze tu utote kumerizika muroho.
Biblia yenyewe irépondre.
Nakupa ya, nakupa.
No, kwake wa stable iko débat yangu au usitie mobile bale ni wainvite.
Asante. Unaona? Unaona wakati Mungu anatufasiria, wakati pastor yuko anatufasiria, normalement
Kwao hawezi nipatie wakati vile. Niko nasikia mesio, unaanza niko na kichwa saa yako kweli.
Papa nanje muokokesha.
Oui.
Muokokesha mtu ifuna.
Oui.
kila problème yote sisi binadamu tunapasha kuwa nayo kama vile Wakristu tunapasha leta mbele ya nani?
Ndio.
Mbele ya Yesu. Kusudi tupate nini? Bonheur ou bien réponse shida yetu tuko nayo.
Kamata na Deutéronome chapitre 32 verset 39.
Alors depuis entrée ya christianisme, juu avant tukaremonter histoire il y avait la paix. Tuliishi make kwa utaratibu, unaenda kwa mwingine haugombane zuri. Mais depuis entrée ya christianisme guerre inakuya. Alors sasa tunaanza kwa misomo, M23 inakuya, nani anakuya, nani anakuya. Il faut tukuye chini ya Mungu ya Yesu.
Wewe nijibie basi.
Muombe kusudi afanye nini aturépondre tuishi bonheur. Okay, merci.
Okay, nimesikia sasa question. Akati ananiuliza question, mie siwezi leta réponse mbali na Biblia na mbali ya Yesu yeye peke peke. Haleluya, haleluya. Sio ile Yesu alisema na mtasikia habari za nini? Za vita, na mtasikia habari za njala, lakini msiogope. Ile ni amina na ni kweli. Ama mnyewe sikia frère, nyewe mnadhania mseme juu watu wanaishi manake muamani watu hawezi kufa. C'est faux. C'est faux. Hata kama amani inakuwa tu watu wanafaka nini? Wanakufaka. Kukufa ni kawaida. Haleluya, haleluya. Alafu tunarudia mquestion ngoja, tunarudia mquestion ya ule ya Mika. Mika 4:5. Tunamalizia pale, sie tushamaliza, tusha frapper. Ndio inasomeka nini? Oui frère.
Inasomeka hivi: kwa maana mataifa yote
Oui papa. Kwa maana mataifa yote ndiyo
watakwenda kila mtu
watakwenda kila mtu
kwa jina la Mungu wake,
kwa jina la Mungu wake. Msikie kwamba verse inamalizika yeye ndio.
na tutakwenda kwa jina la Bwana.
Ama asoma bien, sikia watu pour watu wasikie. Anja bien, ndio.
Na tutakwenda.
Anja.
Inasomeka hivi: kwa maana mataifa yote
Oui frère. Kwa maana mataifa yote
watakwenda kila mtu
watakwenda kila mtu, tunamalizia pale.
kwa jina la Mungu wake,
Tuna kwa jina la Mungu wake, lakini sisi tutakwenda
na tutakwenda kwa jina la Bwana,
kwa jina la Bwana. Aseme sie wa Kristo tutakwenda kwa jina la nani? La Bwana. Et pourtant Ephésiens chapitre 4 verset 6 inasema kuna Bwana mmoja. Sie wa Kristo tunakwenda kwa jina la Bwana mmoja na jina lake ni nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu Baba?
Yesu Kristo.
Okay, asante. Tunamalizia pale. Mungu wa kweli ni nani? Yesu Kristo. Malizia pale.
Asante, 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 asante.
Nilipenda hapa tu kuuliza Kozaki. Sasa ile baba umeisikiliza.
Nani anakimbia? Débat inaishia pale, sema useme inaisha. Merci. Merci. Hatukimbie, maliza wewe.
Basi kumaliza hakuna maombi. Ningependa ni baba Kristo pa uombe maombi ya mwisho.
Kura. Oh, alo.
Pastor sikimbie.
Kura. Sie tuko hapa, nani amekimbia? Karibira iko. Sema wewe ndio uko nasema. Eh? Wakisha kule. Isha katika. Alo, karibira inaisha. Ni karibira haiko sio. Mwende ona wewe.